Mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba amezindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi katika kata ya Kijitonyama ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuzindua kitaifa jukwaa hilo na kuagiza kuenezwa katika ngazi za kata ili wanawake wote bila kujali vyama vyao wanufaike na mpango huo.
Akizungumza muda mfupi baada ya kuzindua jukwaa hilo la kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na kukagua bidhaa zilizotengenezwa na wanawake hao, Tarimba amesema lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona kila mwanamke anainuliwa kiuchumi kupitia biashara na uzalishaji, lakini pia kuwatafutia fursa ya masoko ya bidhaa zao ndani na nje ya nchi.
Hili ni swala la kiuchumi, hili ni swala la fursa. Tena waambieni mtu unayempenda ajiunge, lakini nimeona tu ni kina mama wengi. Waambieni hata na wasichana wajiunge, kwa sababu wasichana watakuja kuwa kina mama nao. Waingie humo, wazoee, wakuwe na nyie, wapate ujasiri wa kuweza kufanya biashara.
Lina upana mrefu sana. Mama Samia alikuwa na malengo makubwa sana kuanzisha hili jukwaa. Hawezi kumfikia mtu mmoja mmoja. Anataka mama mjiunge kwenye vikundi. Najua mama wote leo mmekuja hapa, hamna mtu ambaye anakuja kucheka tu kumwangalia Alice mwenyekiti jukwaa la wilaya au kuangalia wageni. Kila mtu anataka fursa. Uongo uongo?
Mratibu wa jukwaa hilo kata Kijitonyama Asha King'ombe amesema wanawake wajasiriamali katika kata hiyo wamejipanga katika kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kufikia lengo la Mheshimiwa Rais ambalo alisisitiza juu ya ubora ili ziuzwe katika masoko ya ndani na kimataifa.
Wito wangu kina mama wote na vijana wajitokeze kwa wingi ili wapate fursa ya mikopo. Ili ni agizo la Mama Samia, tujitokeze kwa wingi sana kwenye jukwaa, tuangalie fursa zetu.
Ametupa moyo na ametupa hamasa kwamba jukwaa hii isiwe leo tu, iwe mwendelezo, na baadhi ya wafanyabiashara wamewaomba wazidi kuboresha biashara zao ili waweze kujikwamua kiuchumi na ili tuweze kutoka kiuchumi, kwani hakuna kama mama, hakuna kama mwanamke.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.